Alhamdulillahi alladhi ahda man shaa ila tariqil huda wa bayyana lana al-adaba wal ahkam wa lam yatrukna suda wa faddalana bimillati al-islam ala sa'iril anami tafdila. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Ikhwani fillah, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Maashara alhadirin, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada ya rehma na amani kipenzi chetu mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa nachukua fursa hii kumcha Allah, nachukua fursa hii kuinasihi nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na bila kusahau kukuhusieni ndugu zangu kumcha vile vile Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakuna mafanikio yaliyokuwa bora na mazuri na ambayo kwamba mafanikio yenye tija iliyokuwa bora duniani na akhera kama katika masala mazima ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hawajapata waja wa Allah kuhusiana na kuhimizana katika mambo yaliyokuwa bora na ya muhimu kama katika masala mazima ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, leo ni siku ya Aljumua, ni siku ya Aljumua, lakini Ijumaa hii ndugu zanguni ni tofauti na Ijumaa zilizopita. Ni kwa nini tunasema kwamba ni tofauti na Ijumaa zilizopita? Ni kwa sababu Ijumaa hii ya leo ndiyo Ijumaa ya mwisho katika mwaka huu wa miladia, mwaka 2024. Tufahamu hivyo kwa sababu ni Ijumaa ya mwisho. Je, ni Ijumaa takriban ngapi zimepita ndani ya mwaka mzima? Uchache uchache si chini ya Ijumaa kama 50, ambapo leo ndo tunahitimisha ndani ya mwaka huu wa 2024. Jiulize ndugu yangu, ni Ijumaa ngapi umeziswali katika Ijumaa hizo 50? Ni Ijumaa ngapi umezipata? Ni Ijumaa ngapi umeziswali na una uhakika na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake na uwezo wake, kwa kumwomba kwako Allah amezipokea swala hizo ama Ijumaa hizo? Jiulize swali hili. Ni jamaa ngapi swala za jamaa umeziswali ndani ya msikiti katika mwaka huu wa 2024? Jiulize swali hilo. Ni juzuu ngapi ama ni khatamu ngapi umezihitimisha ndani ya mwaka huu kuzisoma? Ama ni aya ngapi ulikuwa unazisoma kila baada ya swala? Au ni aya ngapi ulikuwa unazisoma kila siku iendayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jiulize swali hilo. Kadhalika unaweza ukajiuliza swali Ni mara ngapi umeweza ama watu wameweza kufaidika na wewe, kunufaika na wewe, ima kwa hali yako ya kimaisha, ima kwa elimu yako, au kwa ubora wako, au kwa kile ambacho kwamba ulichokuwa nacho katika jamii yako. Watu wameneemeka na nini? Watu wamefaidika na nini? Ama watu wangapi wameongoka kupitia wewe? Watu wangapi wamemcha Allah kupitia wewe? Jiulize swali hili, ikiwa leo ni Ijumaa ya mwisho ndani ya mwaka huu wa 2024, kitu gani ambacho umekifanya katika Ijumaa zilizopita? Ndiyo maana tukasema mwanzo leo ni siku ya Ijumaa, lakini Ijumaa hii ndugu zanguni si kama na Ijumaa nyingine ambazo kwamba zimepita. Ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia baada ya billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ittaqullah, muogopeni Allah, mcheni Allah. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, mcheni Allah. Allah ametuita kwa ulingano huu, ulingano ambao Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, idha sami'ta Allahu yaqulu ya ayyuhalladhina amanu, ukisikia Allah anaita au anasema kwa tamko hili kusema kwamba ya ayyuhalladhina amanu, basi cha kufanya wewe ni kutega masikio yako. Allah ameniita kwa ulingano huu kwamba ya ayyuhalladhina amanu, miongoni mwa hao mimi nimo. Tega masikio yako, yaandae masikio yako kupokea ujumbe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Masikio yako yatapokea ujumbe ikiwa katika ujumbe huo fa innahu khairun yaamuru bihi, huenda kuna kheri Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake anaamrisha katika kheri hiyo uitende, na huenda kukuita hivyo pia Allah subhanahu wa ta'ala, huenda kuna shari Allah anakukataza uiache shari hiyo ama uiepuke shari hiyo. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi ambao mmeamini mcheni Allah. Waltandhuru nafsun ma qaddamat lighad, na utizame nafsi yako nini ambacho kwamba imekitanguliza au itakichuma kesho. Nini umekitanguliza kwa ajili ya akhera yako? Halafu Allah akasema tena wattaqullah. Katika aya moja Allah amerudia kumcha Allah mara mbili, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad, halafu akasema wattaqullah. Kwa nini ndugu zanguni? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kwanza, fa idha amaraka faf'al, Allah akikuamrisha jambo litende jambo hilo. Kwa hiyo Allah alivyotuambia mara ya kwanza, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi ambao mmeamini mcheni Allah, bimaana mcheni Allah kwa kufanya tauba katika mwaka uliopita madhambi mliyotenda. Mcheni Allah kwa kurejea kwa Allah kutokana na sehemu mlizoteleza katika mwaka uliopita. Waltandhuru nafsun ma qaddamat lighad, tizama nini nafsi yako kesho imetanguliza. Sasa wattaqullah, jiandae kumcha Allah katika mwaka uliokuwa mbele yako. Mche Allah kwa sababu gani? Inna Allaha khabirun, Allah anazijua, anajua mambo yote. Bima taamalun, anajua yote mnayatenda. Khabirun, hakuna kitakachofichamana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah ameielezea aya hii, alafu akamalizia na ujumbe wa kusema inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakuna utakachokitenda, utakachokifanya, utakachokizungumza, inna Allaha khabirun. Kabla hujatenda Allah Taala amekwisha kujua utatenda kitu fulani. Ndugu zanguni watukufu wa Kiislamu, Hasan Basri anasema ma min yaumin yanshaku fajruhu illa wa yunadi, hakuna siku ambayo inachomoza alfajiri isipokuwa siku hiyo inaita, ina ulingano, inasema, ina maneno, inasema kwamba ya bina adam, ewe mwanadamu, ana yaumun jadid, mimi ni siku mpya kwako leo.
Ikiingia Jumatatu inasema, Jumanne, ndani ya wiki yote kila siku siku inakuambia maneno hayo. Wa ala amalika shahidi, na juu ya matendo yako unayotenda, mimi Jumatatu, mimi Ijumaa, mimi Jumamosi, mimi Jumaa, ninayashuhudia matendo yote unayoyatenda. Kama ninayashuhudia, faghtanimni, hebu nitumie upate faida vizuri. Hebu fanya siku hii yako ya leo ya Ijumaa ya leo ya mwisho wa mwaka 2024 itumie vizuri. Kwa sababu gani? Siku hiyo inasema fa inni la audu ila yaumil qiyama, kwani mimi sitorudi mpaka siku ya kiyama. Akasema tena Hasan Basri, ya bani Adam, innama anta ayyamun, wewe ni masiku yanayohesabika, wewe ni masiku yanayohesabika. Fa idha dhahaba yaumuk dhahaba ba'dhuk, ikiondoka siku moja kwako wewe, basi kuna sehemu ya umri wako imepungua. Tulianza mwanzo Januari mosi mpaka leo hii tupo Desemba 27. That is mean kwamba Ijumaa itakayokuja sio ya mwaka 2024 tena, bali ya mwaka 2025. Ndani ya huu mwaka ni kitu gani ambacho kwamba umekifanya ndugu yangu Muislamu? Fanya tathmini, kitu gani umekifanya cha kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni misahafu mingapi umeisoma Qur'ani kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sio kuhitimisha kwa sababu kwamba kuombea dua tu kwamba aliyokufa ukajisahau na wewe. Ni jamaa ngapi umezihudhuria katika misikiti mbalimbali? Ni Ijumaa ngapi umezidiriki kuziswali? Zinduka ndugu yangu Muislamu. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba khairun nas, mbora wa watu, man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Kuna watu waliokuwa bora, lakini ubora wao ni nini? Ni yule ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kampa umri mrefu, amemneemesha neema ya kumpa umri, halafu umri wake akautumia katika kutenda yaliyokuwa mema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayataka, anayaridhia. Huyu ndiyo alikuwa bora kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa sharru nas man tala umruhu, na mtu muovu mbaya kwa watu, asiyefaa, asiyekuwa na thamani, man tala umruhu wa saa amaluhu. Allah kamruzuku neema ya umri, lakini matendo yake yakawa ni machafu, matendo yake yakawa ni mabovu, matendo yake yakawa si mazuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala kwenye familia wala kwenye jamii. Huyu ndiyo muovu na ndio mshari kwa watu. Jitathmini, wewe ni mwema ama ni mbora kwa watu au ni muovu kwa watu? Kama wewe ni muovu kwa watu, ndugu yangu, chukua nafasi, bado unayo, rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, hebu tujiulize, ikiwa tunaweza kufikia leo Ijumaa ya mwisho hapa tulipo, alhamdulillah, huenda afya zetu zote ni nzuri, wote ni nzuri afya zetu, tunamshukuru na tumshukuru Allah kwa hilo. Yawezekana leo kuna wanaoandaliwa na huenda mimi na wewe tusiumalize huu mwaka. Hizo siku zilizobakia huenda tusimalize, na huendekana mimi na wewe kama tutamaliza huu mwaka tujihesabu, huenda mwaka 2025 ni min ashabil qubur, kwamba tutakuwa ni watu wa makaburini. Kama tukijihesabu hivyo, tutakuwa ni watu wa makaburini. Kitu gani tumekiandaa tunakiandaa kwa ajili tukifika kwenye makaburi yetu? Ni miaka mingapi unayo imepita, kuna wangapi uliwasindikiza kuwapeleka makaburini? Ni miaka mingapi imepita, kuna wangapi watembelea kwamba wakiwa ni wagonjwa na mipira inatumika kwa kulishwa vyakula? Ni mara ngapi unajitathmini katika mwaka uliopita, kuna wangapi walikuwa na matatizo mazito? Huenda wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka leo hii Jumaa ya mwisho amekuvusha salama mpaka dakika hii. Tumia fursa na muda wako kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jiulize, wale wanaondoka wakiwa watoto wadogo, kwani mimi kuna kitu gani ambacho sana nimekifanya kwa Allah kikubwa mpaka Allah ameniacha mpaka dakika hii? Wana makosa? La hasha wakalla. Je, mimi Allah kaniacha mpaka dakika hii, ni mangapi niliyotenda kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Utakapojiuliza na ukipata majibu, ndugu yangu, jitathmini sehemu uliyopo. Kama umetenda kheri, basi zidisha kheri kudumu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama kuna machafu na mabaya uliyotenda, jiepushe, acha, stop, rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ndugu zanguni, al-aqilu bimaana al-labib, mtu mwenye akili ni yupi? Man jitahada bi amsihi, ni yule ambaye kwamba jana yake alijitahidi kufanya matendo aliyokuwa mema, ni yule ambaye jana yake kajipinda katika matendo mazuri, halafu wajitahada linafsihi, akajitahidi akajipinda kwa dhati, kwa nafsi yake, wajitahada fi yaumihi, akaona siku yake aliyokuwa nayo Ijumaa hii ya leo, akaona isimpite ajitahidi katika kutenda aliyokuwa mazuri, katika kutenda aliyokuwa mema. Wa aadda lighadihi, ama waada lighadihi, na akajiandaa kwa ajili ya kesho yake. Vipi umejiandaa kwa ajili ya kesho yako ndugu yangu? Ndugu zangu ni watukufu wa Kiislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelezea mtu ambaye kwamba aliyekuwa ni mbora. Tukimwangalia sahaba mtukufu Umar bin Abdul Aziz, katika history ukisoma, huenda kwenye wala sahaba wanaojulikana wala wakubwa wote hayupo, lakini kutokana na jitihada zake sahaba huyu mpaka watu wakakubaliana kwamba anaweza akashika kwamba au ameshika nafasi ya tano baada ya Abubakar, Umar, Uthman, Ali, kwamba akawa anafuata yeye kwa uadilifu na jitihada zake zilizokuwa akizifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja Umar bin Abdul Aziz alikuwa amefanya kazi nyingi sana, amechoka kuwatumikia watu. Akamwambia mke wake kwamba naomba nipate muda nipumzike, lakini nisije nikaamshwa, niacheni nipumzike kwa sababu nimechoka sana. Ameingia ndani kapumzika. Watu wenye matatizo na shida mbalimbali ikawa wanakuja kwa Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Wakati wamekuja watu wamejazana nje pale, mtoto wa Umar bin Abdul Aziz akawakuta watu wamejazana nyumbani. Akamuuliza mama, mbona watu wamejazana hapa vipi? Akaambia wote wamekuja na shida na baba yako kiongozi, lakini amefanyaje? Amesema tumuache, amechoka mno, kazi azifanya ni nzito, asema apate muda wa kupumzika. Mtoto moja kwa moja akaenda chumbani kwa baba yake kubisha hodi, akaingia akamwambia, ya abata, ewe baba yangu, idha ataka alana malakul maut madha taqulu lahu, vipi malakul maut akikujilia sasa hivi akaja kuichukua roho yako, na kuna watu wana shida na matatizo yao umewaacha nje, wewe umelala ndani, utamwambia nini malakul maut? Huyu ni baba, ni mtoto anamzindua baba yake. Baba akashtuka akaamka kwenda kuhudumia waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya muda mchache Allah akamchukua kijana huyu mtoto wa Umar bin Abdul Aziz, bimaana akapatwa na umauti. Baada ya kufa watu wameishazika, wanarudi majumbani mwao. Saidina Umar bin Abdul Aziz akarudi kwenye kaburi la mtoto wake, akasema, ya Rabbi, ikiwa hakuna jema ninalojua la mtoto huyu, la mwanangu huyu ambalo kwamba kalifanya litakalomsaidia na kumwokoa na adhabu ya kaburi na kupata rehema zako kesho, na jema moja tu ambalo kwamba kanifanyia mtoto huyu mimi. Aliniamsha siku wakati nimechoka kwa ajili ya kuwatumikia waja wako. Baada ya kunizindua niliamka mimi, ya Rabbi, naomba kwa kitendo hiki kimoja ambacho nimekishuhudia kwa kijana huyu mimi kuniamsha kwa ajili ya kuwatumikia waja wako, iwe ni rehema na kupata radhi zako. Mwanao wewe utamwambia nini akifa? Mtoto wako umemwandalia mazingira gani wewe ukifa? Au ndio kwamba kile ikifika mwaka akamaliza ni kutafutiwa keki, ni kusherehekea birthday, hali ya kuwa kila siku unayokwenda ndio umri unakatika.
Daqatul qalbi almar'i qailatun lahu innal hayata daqaiqun wa thawani inna lanafrahu bil ayami naqtauha wa kullu yawmin madha yudni min al ajal. Mapigo ya moyo wa mtu huwa yale mapigo yanasema, ukiukamata moyo wako ukisikia kuna maneno yanakuambia. Ile moyo unavodunda kuna maneno moyo unasema, daqatu qalbi almar'i qailatun la, mapigo ya moyo wa mtu yanasema kumwambia yule mtu kwamba innal hayata daqaiqun wa thawani, hakika uhai ni dakika tu na sekunde. Inna lanafrahu bil ayami naqtauha, lakini sisi tunasherehekea kwa jinsi masiku yanavyokatika. Kuna watu wameshaandaa starehe hapa, kupiga mangoma, kufanya kitu gani, wameshatangaza kuna kitu gani. Tunafurahi masiku yanavyokatika. Wa kullu yawmin madha yudni min al-ajal, kwamba kila siku inavyokatika tunazidi kuisogelea akhira yetu, tunasherehekea. Hal anta aqil? Je, upo timamu ndugu yangu Muislamu? Ndugu zangu na tukufu wa Kiislamu, Ijumaa ya mwisho ya mwaka 2024 tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri na baraka za mwaka huu tuliokuwa nazo. Kwa yale machache tuliyotenda kadiri ya uwezo wetu, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tupokee, na yale ambayo kwamba tulikosea kiubinadamu ama kwa njia ya aina yote, tunamwomba vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamee na atustiri na sehemu hizo. Ndugu zanguni, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Muslim anasema kwamba la taqumu saatu hatta yataqaraba zaman, hakitosimama kiyama mpaka zikurubiane zama. Ndiyo kama hivi, mwaka unakuwa ni kama mwezi mmoja, na mwezi utakuwa ni kama wiki, na wiki itakuwa ni kama siku, na siku itakuwa ni kama saa, na saa itakuwa ni sawa na mtu ambaye kwamba amewasha kuti la mnazi au majani makavu, amewasha moto ghafla ikawa imekwisha. Ndivyo hivi tulivyo. Cha kuzingatia, chukua maneno haya Uthman bin Affan radhiallahu anhu aliposema hivi, inna Allaha yuhibbu ibna 20 idha kana shabiha ibna 80 wa yabghadhu ibna 60 idha kana shabiha ibna 20. Saidina Umar anasema kwamba hakika Mwenyezi Mungu anampenda kijana mwenye umri wa miaka 20 akijifananisha matendo yake na mzee wa miaka 80, na Allah anamchukia mzee wa miaka 60 akijifananisha matendo yake na kijana wa miaka 20. Haya ni maneno ya sahaba mtukufu Saidina Umar, Saidina Uthman radhiallahu anhu. Anasema Allah anampenda kijana mwenye umri wa miaka 20 ikiwa akijifananisha matendo yake, akijifananisha harakati zake, akijifananisha maisha yake, akijifananisha mwenendo wake wote wa maisha, ni sawa na mzee wa miaka 80. Yaani kwenye swala, kwenye kufunga, kwenye ibada mbalimbali yupo. Ndio maana tukauliza mwanzo, mwaka huu tunaomaliza leo ni Ijumaa ya mwisho, takriban Ijumaa 50 zimepita baada ya Ramadhani. Ni Jumatatu na Alhamisi ngapi zimepita ulifunga? Tukiitoa Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga Jumatatu na Alhamisi. Ni Alhamisi ngapi na Jumatatu ngapi ulizifunga? Tukiitoa Ramadhani, ni mwezi 13 na 14 ngapi kila mwezi ulizifunga? Tukiitoa Ramadhani, ni Arafa ngapi? Ni hiyo moja uliipata na huenda pia ukaidharau. Ndugu zanguni, Allah anampenda kijana mwenye umri wa miaka 20 akijifananisha matendo yake na mzee wa miaka 80, na anamchukia mzee wa miaka 60 akijifananisha matendo yake na kijana wa miaka 20. Tunao wazee lakini matendo yao hawana shida na ibada ya swala. Matendo yao yote ni ya ujanani wanayotaka, kwenye kuzini, sio kwenye kuvuta, sio kwenye kufanya hiki, sio kwenye kufanya kile. Kila baya mzee wa miaka 60, huyu mzee anazeeka vibaya kwa sababu kajifananisha na kijana wa miaka 20. Kijana mwenye miaka 20 matendo yake miaka 80, huyu bwana kwa kufunga kama kaua paka, mpaka anaambia hivyo, huyu bwana kwa kuswali kama kafanya kadha, huyu bwana kwa kufanya ibada kama kadha. Allah anampenda kijana mwenye tabia hiyo ya miaka 20 ikiwa matendo yake ni sawa na mzee wa miaka 80. Wewe tabia zako ni kama nani? Baki na jibu lako. Qultu ma qultu wa astaghfirullah ma qultu fastaghfiruhu lima sami'tumuhu. Alhamdulillah Alhamdulillahi alfa'il almukhtar wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin safwatul abrar wa ashhadu an la ilaha illa Allahul wahidul ahad wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan rasulullah as-sayyidus sanad. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallahi wa ta'ati faqad faza almuttaqun. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arham khulafai rashidin Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma il islam wal muslimin wa a'li bi fadlika kalimatal haqqi wad din. Allahumma ji'naka ta'ibin wa fi 'afwika raghibin fa'amilna bi ihsanika wa tawallana bi nasrik wa walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana. Allahumma ij'al hadha al balada amina mutma'inna wa aminna fi awtanina wa la taftinna warfa maqtaka wa ghadabaka 'anna wa la tu'akhidhna bima fa'ala sufaha'u minna wa la tu'akhidhna bima fa'ala sufaha'u minna wa la tu'akhidhna bima fa'ala sufaha'u minna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana taqabbal minna al-qalil wa samihna bil kathir wa la tu'akhidhna bit taqsir ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Allahumma arzuqna umran tawila wa amalan salihan. Allahumma arzuqna umran tawilan wa amalan salihan. Allahumma arzuqna umran tawilan wa amalan salihan. Allahumma ighfir dhunubana wa dhunuba walidina warhamhum kama rabawna sighara. Allahumma ighfir dhunubana wa dhunuba walidina warhamhum kama rabawna sighara. Allahumma ighfir dhunubana wa dhunuba walidina warhamhum kama rabawna sighara. Qumu ila salati yarhamukumullah.